Kama mjomba.
Shikamoo mama.
Marhaba. Marhaba. Hamjambo?
Na tujambo. Mjomba, nimekuja hapa mimi na shida. Na shida yangu. Unajua tena wewe mjomba si mama. Alafu wewe ndo mama yetu tunakutegemea. Seti dada?
Japokuwa sisi mama yetu alikuwa na nywele, sema wewe una kipara.
Kwa hata siku moja moja, alafu mjomba siku moja moja naona unasuka ile misuko mmoja ile twende kilioni. Alafu lile kile kijola kile cha mama sikipo kile.
Kipo.
Utakuwa siku moja moja unampa na anaenda nacho huko. Tembea tembea.
Kombo, naomba useme kilichowaleteni hapa. Mimi nawajua nyinyi wote. Nimewalea mimi mwenyewe. Sijui mnanielewa? Kwa maana najua nyinyi ujio wenu hapa hamuwezi kuacha mambo yenu ya umuhimu, eh? Mkaja hapa pasipokuwa na sababu yoyote. Naomba museme kilichowaleta hapa.
Mjomba, mimi nilikuwa na kesi pale shule. Wakati napiga kelele darasani mwalimu alinirushia chaki. Nikachukua ile chaki na mimi nikachukua nikamrudishia nikamrudishia. Sasa ile chaki imevunjika afu imedondoka. Kwani mjomba uone chaki unajua?
Najua.
Chaki unajua kweli umesoma wapi mpaka uje chaki?
Naifahamu.
Bwana mjomba achana naye. Mimi hapa nilikuwa na shida na niliu kule shuleni, biology ya mwalimu nimeivunja. Na biology ile 70,000. Alafu pia nilikuwa nahangaika hangaika nikavunja nani asembo pia ikafanya nini ikaharibika. Na asembo ile 50,000.
Alafu umesahau na morning speech ulitupa jalalani jana.
Morning speech nilitupa bahati mbaya, hata nilikuwa sijui mjomba wangu morning speech ile ikatupa jalalani. Alafu sasa ile morning speech 60,000. Kwa zote hizo hela zinahitajika shuleni kule.
Alafu imegawanyika hata kuunganishika haiwezekani.
Yaani haiungiki kabisa, haifai.
Hata ukitaka kuiunga iungiki.
Nisikilizeni. Mimi acha niwaambieni kitu ambacho nyinyi hamkijui. Mimi nafahamu marehemu mama yangu ambaye nyinyi ndiye bibi yenu, pamoja na marehemu baba yangu ambaye nyinyi ndiye babu yenu, ameshatangulia. Na uchungu. Nafahamu nyinyi kuwa mnakosa malezi ya babu na bibi. Nafahamu mimi kipindi cha udogo wangu kama nyinyi, bibi yangu na babu yangu walikuwa wananidekeza sana. Kwa hii najua ni mbegu yangu. So mimi sishangai. Ile ajali mimi inanisikitisha sana. Inaniuma kwa sababu tumepoteza familia nzima. Yaani nyinyi mkiwa bado wadogo, nimewaleeni. Kwa hiyo malezi yote mpaka ya mama yenu mnaniletea mimi hapa sasa. Sawa, hilo mimi nimelipokea. Ila sasa acheni niwaambie kitu kimoja. Hasa hasa wewe Kombo. Hii simu umeiona hii? Umeiona?
Nimeona.
Hii simu kabla ya kukupatia wewe nilikuwa nampa huyu. Simu hii nilikuwa nakuona wewe kama mfuta bangi hivi, mpumbavu hivi. Mara ya kwanza hiyo nikawa nampa huyu. Huyu nilimpa namba zangu za siri, za kwenye mtandao, aende akatoe pesa kila wakati. Ila alinifanyia ushenzi mmoja yani ambaye siwezi kusahau. Huyu yani ni sawa kama na marehemu mama yenu, ndio tabia yenu ile ile. Sawa. Nikampokonya simu huyu nikakupatia wewe, kwa sababu wewe kipindi cha hapa katikati ulinionyesha tabia fulani nzuri, nikasema wewe ni mtu ambaye ni muhimu. Wewe kwa sababu wewe ni mwanaume, lazima upambane kama mimi ninavyopambana. Si unaniona? Nani aliyekupeni ruksa hii simu yangu kuingia kwenye Tigo Pesa. Yaani nyinyi mnaingia katika mtandao yangu mimi ninaotumia, mna draw pesa bila kuniambia. Kwa sababu yani namba yangu ya siri na namba yangu siri. Wewe mjomba mimi nakutuma wewe mjomba ukatoe hela yangu. Wewe ndio unaijua namba yangu. Na nakwambia kila siku usimtajie huyu. Nataka uniambie hela yangu humu umeitoa kwa nini na ipo wapi wewe mjomba?
Ndo katoa hata sio mimi huyo huko. Mimi alinitajia tu namba siri.
Namba ya siri hii unaijua wewe.
Nayo si familia, hamna kufichana. Huyo mwanao, huyo mwana wa kwanza.
Kwanza naacha niwaambieni kitu kimoja. Marehemu babu yenu alinifundisha, na alivyonifundisha kwenye hizi gharama zake zote za mimi kunifundisha, kuna mtu hapa alinilipia ada ya shule. Kwanza hivi umepata ujasiri gani wa kuvaa koti langu? Na hii michezo imeanzia wapi?
Sasa simama. Timiza mama wako.
Hamna kuvua, usivue Kombo.
Sivui kweli.
Na sisi tunaenda kukushtaki wewe kwa mjumbe, kwa sababu wanatunyanyasa sisi kijinsia, afu sisi pia watoto tuna haki zetu.
Kombo. Kombo na kuheshimu. Kombo na kuheshimu sana. Hizo shida zenu zote yani ni sawa na bure. Yani hapa nyinyi mnapoteza muda. Yani bora mngeendelea kufanya mambo yenu kule. Kuna mboga mboga zile wanakula sana kuku. Yani mboga zinakuwa fupi, ilibidi ziwe ndefu. Wewe fukuza kuku sawa.
Tuende tukashtaki kwa mjumbe, huu unyanyasaji wa kijinsia, twende.
Na mimi simfukuzi.
Sasa sikilizeni. Nyinyi huko mnapoenda ni wapi jamani, eh? Kombo. Wale wanaenda kweli wale. Jamani jamani, hili ni balaa zito.